Baada ya mapumziko mafupi, tumerudi tunaingia kwenye mada yetu ya pili ambayo inasema hivi: je, ni kweli ukila kiporo unalala na kusinzia?
Hilo ni swali ama hiyo ni uhakika kweli mtu analala na sinzia?
Nataka nipate uhakika sababu mimi bado hata sijawahi kuona hicho.
Hujawahi kujaribu?
Hata siku moja sijawahi. Nakula kiporo lakini ndio nachangamka kama niongea malimao. Labda niwaulize hapa. Nimesema kiporo lakini sijui kama wote wanajua kiporo ni nini.
Nani ambaye hajui kiporo hapa jamani?
Kiporo ni chakula ya aina gani?
Kiporo ni chakula kilicholala, tuseme kimeliwa jana usiku, kimebakia mpaka asubuhi, ndo kwa mimi ninavyofikiria ndo hicho
Ndaza.
Kitamu eh?
kiporo.
Kitamu eh?
Ah, huwa kinakuwa kitamu. Unaangalia kiporo cha nini?
Sasa wali na maharage.
Kuna kiporo sio cha ugali useme kitakuwa kitamu, hapana.
Ehe.
Kuna kiporo labda cha ubwabwa. Hicho mulo kabisa.
Kuna ukweli wowote kwamba ukila kiporo unasinzia?
Labda ni kwa sababu kwa asubuhi mtu anahitaji kula chakula chepesi, sio kizito. Pengine kusinzia kunatokana na kula chakula kizito asubuhi. Nafikiri hata usingekula kiporo ukala kingine tu, lakini kizito, unaweza kusinzia.
Kwa sababu mimi nikichukua rekodi mfano wakati wa makuzi yangu mimi nimezaliwa nikiwa mtoto mdogo na nimesoma nikiwa na asubuhi kabla kwenda kabla shule, kwanza naamka nakula kiporo.
Sasa
Na shuleni nilikuwa nikifanya vizuri tu. Kwa hiyo kula kiporo nafanya vizuri shuleni tu.
ulikuwa unafanyaje? Sasa
Na wala kiporo hakikuwa kinasababisha mimi kusinzia.
kiporo kinakuchangamsha.
Labda ama ni mazoea kwa wale ambao wanaanza kula viporo ndio wanaosinzia, lakini wale ambao wamezoea, maana umesema tangia mtoto, kwa sababu wewe umekuwa nacho ndio maana unaona sawa tu.
Hata mimi.
Naona kimsingi labda huu ni upanuzi wa kielimu, mfano kisayansi labda, kwa sababu tunapokuwa tumesoma tukaelimika tayari lazima tugundue vitu vingine ambavyo vinasababisha madhara. Lakini sisi kwa wakati sisi tukisoma wakati huo labda hiyo elimu ilikuwa haijatokea.
Mimi nimezaliwa kijijini na kula kiporo asubuhi sio suluhisho la kusema kwamba naweza kusababisha ukasinzia. La hasha. Unakula kiporo asubuhi na unaendelea kufanya shughuli zako kama kawaida. Kama ni kulima unaenda kulima, kama ni shule unakwenda shule unaandika na unafanya vizuri. Kwa hiyo kiporo kwa vijijini ni chaguo la kwanza kabisa ambalo halina hata usumbufu kwa vijana.
Lakini ule nafikiri ni udhaifu wa yule mtu anayekula. Sababu unaweza ukala ukavimbiwa sasa ukala alafu baadaye unakuwa unasinzia.
Dhaifu.
Unaona?
Hebu tuulize dada kule. Eti hapa kuna ukweli wake kwamba wengine wanasema kwamba hausinzii, wengine wanasema unasinzia. Sasa wapi ni wapi?
Kiukweli ukila chakula chochote ukishiba, kama huna shughuli yoyote, hata hicho kiporo ukila kama umekaa huna shughuli yoyote, lazima utasinzia.
Kiporo tunaongelea. Kiporo.
Lakini kama ukila una shughuli zako nyingine za kufanya, huwezi kusinzia.
Inategemea aina ya kazi anayokwenda kuifanya huyo mtu aliyekula kiporo. Hivi kweli kama unakwenda kufanya kazi kwa mfano ya kupiga randa baada ya kula kiporo, kuna nafasi ya kusinzia kweli?
Kweli, hamna nafasi ya kusinzia.
Ila kama umekula alafu unakwenda kufanya kazi kwenye kompyuta ya kuingiza data, pengine pale unaweza kusinzia. Na hii inafanana na ile ya kusema huna shughuli ya kufanya. Inakaribia kuwa huna shughuli ya kufanya kwa sababu mwili haufanyi shughuli ya nguvu, unatumia akili. Kwa hiyo pale kusinzia ni rahisi zaidi. Lakini kama unatumia nguvu za mwili, kusinzia sidhani. Hivi kumbe inategemea aina ya kazi unayokwenda kufanya baada ya kula kiporo.
Kwa hiyo tunakubaliana kwamba wote hapa tumeshaikula viporo kwa muda mrefu sana kama mzee alichosema.
Ndio.
Wote tumeshakula viporo. Mbona mmenyamaza?
Ndio,
Naona wanautuna.
Pembeni.
tumekula.
Ndio.
Tumekula.
Mwenzako kila siku nakula.
Mpaka sasa hivi tunakula.
Na kulala silali.
Ukulala ulali.
Uko safi.
Ah, silali.
Kwa sababu inasemekana kwamba unavyokula kiporo kina afya katika mwili wako kutokana na hao mucus ambao anaongelea huyu jamaa.
Sasa.
Kina afya.
Kwa hiyo ndio unazidi kufurahi.
Mimi ndo nakula.
Basi.
Na nguvu nazipata.
Na nguvu unazipata.
Kiporo hiki ambacho unakula, tunakula labda usinzie, ni kile kiporo ambacho kimepashwa moto ama kiporo kinatokeza tu mtu
Sijaelewa.
No, kiporo ni kiporo tu.
unalipua juu kwa juu?
Kitu kilichopoa ndio kiporo.
Kitu kilichopoa.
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 Kwa hiyo sio lazima kilicholala.
Hata kulala nako kitapoa. Sababu madhara yake kwamba kinakosa moto.
Ukipasha eti.
Kile
Ngoja tumuulize babu kwanza atuelezee mtazamo wake kuhusu kiporo.
Tumalizie, tumalizie. Ukipasha.
Kiporo umesema ni kiporo ambacho ni nini?
Kwa
Kwa sababu hapa mimi nilikuwa sijaelewa kwamba ukipika saa 10 za usiku, ukija kula saa 8 kimeshakuwa kiporo kwa sababu kimepoa.
Yes. Kimepoa, yes.
Kama kawaida yetu lazima tukufunje mbavu kidogo. Chukua kamba, funga mbavu yako pale, uanze kucheka sasa. Twende kwenye kona ya vichekesho.
Jana nimekutana na sehemu nimeingia, nimekutana na uji. Uji umeshiba, yani uji unawasha, utasema umetoa shamba zima la pipi.
Kaanza mkongo kaanza.
Ilikuwa kwa Babu Ndundu hapo, nikanywa uji mzito sana.
Wa vijana,
Naseje Masai?
habari ya saizi?
Inakuwaje Masai?
Safi tu, mambo zipi?
Mambo poa tu.
Mwanajua mimi naibwa.
Alokuiba wewe nani? Amekuiba wakati mtu tunakwenda uko hapa bwana wewe.
Wananiiba simu endiwe pale nasuka mama mmoja pale. Wa vijana mmoja anapita vidole yake kama inatoboa sindano ya ganzi. Ikiweka hapo hata sisikii, inatoka na ile simu yangu ana sasa nibaki na hiyo hapo.
Peti, hiyo ni problem ya bande kwa Kongo, napigwa bunduki.
Ah, bana natisha tena ndugu.
Kwa hiyo ulikuwa na bei gani tuambie?
Tomoni tomoni mara tatu.
Tomo ndio usinitukane na kuheshimu, umesikia usinitukane.
Sio kutokana na hiyo. Ni tomoni tomoni 10,000 10,000 mara tatu akweta.
Ah, 30,000. Hapo atakuletea, sio kesi.
Simu. Kule tena simu na huku tena simu. Kiporo kiporo kweli. Ah. Tumeshacheka basi, tukatishe kucheka kidogo kwa sababu mada yetu inaendelea kama kawaida.
Hawa ambao tunawaita maprofesa leo, madokta leo, wote wamekula viporo. Na hao hao ndio wamegundua nini? Matatizo ya nini? Ya viporo. Kwa hiyo bado ni katika maboresho tu ya upande wa sekta ya elimu.
Sasa neno kiporo tumekichekesha.
Wacha maprofesa, hata mimi nimezaliwa kijijini na nimekula viporo huko na kitovu changu hakijatokeza hata kidogo. Kitovu changu niko fit.
Uko fit.
Safi.
Safi kabisa.
Kula kiporo zaidi kimebebwa na uchumi. Maana mtu kama uchumi wako ni mdogo, lazima utabudget kulingana nini na kipato ulichokipata. Mfano mimi nimenunua kilo 1.5 ya mchele, nimepika wali, tayari wali umebakia kulingana na uchumi, yani kulingana na uhaba wa fedha nilionayo. Inabidi asubuhi nipange budget kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kutumia kama sehemu ya chai ya asubuhi.
Nasema nashauri watu kuhusu mambo ya uchumi, wasingoje kwamba ana pesa ya kutosha, kwa hiyo kumbe chakula kilichobaki wamwage tu. Watunze hata kama wanayo fedha.
Kiporo iendelee.
Kiporo kiendelee kwa sababu kinasaidia kutunza na kuimarisha hali ya uchumi katika familia.
Sababu unapobakisha kiporo hauna tena mahesabu ya kununua vitafunwa.
Mimi sikuwahi kumsikia mama yangu hata siku moja tumekula chakula cha jioni ugali ukabaki, akakuruhusu ukaenda kutupa ule ugali uliobaki. Mchana ukishafika wa saa 6 anachukua kile kipande kilichobakia, anaweka sufuria lake pale la maji, yakishapata moto anaukamua kamua ule ugali, unasagika, anaongezea unga
Anaupata.
Anaamsha.
kidogo, anaamsha, mnagonga ugali.
Kwa hiyo inakuwa marudio pale.
Mtindo mmoja. Yani safi kabisa, yani bila hata
Safi kabisa.
Kwa kuongezea hapa, sisi Wangoni sisi tunasema kupolosa.
Kupolosa.
Kiporo.
Kupolosa.
Ombi nyumbi.
Yaani kile chakula kilicholala hakitakiwi kutupwa asilani kama ugali hutupi. Unaona, lakini kama hata wali vile vile huwezi kutupa. Unaona, sasa kwenye ugali ndio tunasema kupolosa. Unarudia tena, unaweka kwenye maji au unapikwa tena chakula. Vizuri sana.
Hapo bata ngozi hapo.
Watu wanazungumzia kiporo leo, nimekubali kumbe kiporo inaye faida. Ukimwona mtu anapata tatizo, ni matatizo yake mwenyewe. Eti watu wanasema ukila kiporo unakuwa hivi.
Hiyo pombe Masai, usidanganye.
Kumbe sio kiporo ndio, kumbe pombe hiyo.
Hiyo pombe unachanganya kila siku, hiyo ni pombe.
Kiporo bwana. Lakini msije mkajua kiporo kwa sababu tumesema ina faida na kazi uweke kiporo. Talaza taifa wewe.
Umeona eh?
Ndio.
Umeona kiporo kizuri bwana.
Ndio.
Masai, kuna watu wengine ambao wangependa kujua kitu gani kitaendelea katika upande wa kufuatia.
Watembelee tu ukurasa wetu wa Facebook hapo, utaona kila kitu na wewe utatoa hoja yako. Kama unataka kujua ratiba yetu ya kesho, utaiona hapo kwamba tunaanzia wapi kwenda wapi, na wewe uwe mojawapo katika kuchangia mada mzuri kama hii mada ya kiporo.
Ni kweli kabisa. Na kwa wale ambao wangetaka kujua mada yetu ya kesho inasemaje, twendeni kwenye bus box.
Habari za jioni Mtanzania, karibu kwenye Minibuzz Buzz Pops, na leo tuko hapa Dar es Salaam. Mada yetu ijayo inasema, je, ni sawa kupandisha nauli za mabasi kwa kipindi fulani? Tuingie mtaani kusikia maoni ya Watanzania.
Kupandisha nauli kwenye magari ni sawa kutokana na mafuta yenyewe yamepanda.
Nauli hawapandishi kwa sababu ya mafuta, ongezeko la mafuta.
Bali wanapandisha kwa sababu tu ya wingi wa watu kwa mikoani.
Kwangu mimi kama mimi, kwa sababu mwepe mmoja wapo dereva bodaboda almaarufu dereva bajaji hapa Machi, bei kupanda sawa, kutokana na sisi wenyewe pia Oysterbay Hotel tulikuwa tunaenda buku, sasa hivi tunaenda buku mbili mpaka buku jelo.
Kwa mfano sasa hivi hapo unaweza kukuta juzi mafuta yameshuka, pia tukaangalia nauli hazikushuka.
Kwa hiyo ile ni kwamba yani inafika muda mnakuwa tumpo wengi, yani mko wengi wao wanapandisha nauli. Kwa kwamba ule mpango sio kwamba yani ule mpango wanakula Makonda na wale wanapiga debe pale Ubungo.
Na ikifika sikukuu kama hivi naambiwa na siku nini mafuta nini nauli inapanda, mafuta bado yako pale pale.
Ndio hivyo wanakwambia kila mtu waga anakula kazini kwake. Kipindi kile cha mwisho wa mwaka wasafiri ni wengi, kwa hiyo kila mtu anatafuta maslahi anavyojua yeye.
Nasisitiza tena kwamba jamani, kwa wale ambao mnatembelea mitandio na eti mitandao ya kijamii, nisahau nikasema mitandio ikaraiko.
Nani anayetembelea mitandio kama wewe? Mitandao ya kijamii.
Ndio afadhali unanisaidia hapo. Unaingia pale kwenye ukurasa wetu wa Facebook unatoa hoja yako, na kama unataka kutazama kipindi yetu kwenye YouTube unaandika Minibuzz Tanzania pale kwenye YouTube, utatazama kipindi yote bila matatizo. Kwa leo mimi na mtangazaji mwenzangu tunamaliza kwa pamoja, tunasema Minibuzz toa hoja.
Minibuzz toa hoja.